Hello guys, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu zuri la leo. Leo tutakuwa kwenye key ya B flat. Nitakufundisha movement mbili ambazo zitakuwa zimelenga kwenda kwenye 4, lakini tupo kwenye B flat. Movement hizi mbili nitazipiga alafu nitaziweka kwenye context, then tutafanya breakdown. Movement ya kwanza inafanya, movement ya pili inafanya na yenyewe inakwenda kwenye 4. Nitaziweka kwenye context sasa uone zinavyokaa kwenye wimbo, alafu tutazifanya breakdown. Naweza nikawa nafanya wimbo labda wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Naweka ile ya pili, wastahili wewe Bwana kupokea. Okay. That's how the movement it is. Tunaanza na movement ya kwanza. Breakdown tumesema tu kwenye key ya B flat. B flat ni 1, C ni 2, D ni 3, E flat major itakuwa ni 4, 5 ni F, G minor inakuwa ni 6, 7 ni A diminished, then tunarudi kwenye 1 ambayo ni B flat. So movement ya kwanza inafanya hii kodi ya kwanza ni some sort of F minor 9, F minor 9 kitu kama hicho. F minor 9 ni F minor 9 kwa sababu kimsingi ilikuwa inatakiwa kuwa hivi F minor 9. Sasa hii F minor 9 maanake F minor 9 maanake tunakuwa tumeshika sasa, ni kama mtu anaishika F alafu kulia anakuwa ameshika na A flat major 7, inatengenezwa A minor, F minor 9. Sasa kwenye hii F minor 9 tukitengeneza rootless yake, maana itakuwa ni F kawaida hivi, narusha hii whole step kurudi huku, alafu naongeza noti hapa, inakuwa ni kama nimeshika sasa A flat major 7, lakini inakuwa katika inversion, nafikiri first inversion, second inversion, second inversion. Kwa hiyo inakuwa ni F, I mean itakuwa ni A flat major 7 ambayo sasa hii inakuwa ni rootless. Kwenye root inakuwa nimefanya F. Kwa hiyo inakuwa ni F minor 9 ambayo na hata hii niloshika huku kulia ni A flat major 7 ambayo tu inakuwa haina hii note hapa, ile inakuwa hivi. Alafu hii inakuwa ni B flat, ni rootless ya B flat, something like 13, B flat 13 ambayo inakuwa ina D, ina G, ina A flat pamoja na C. Kulia inakuwa nimeshika B flat dominant 7 ambayo tu nakuwa sijashika hii note hapa. Kwa hiyo ina some sort of 13 hapa. Kwa hiyo inakuwa ni huku nakuwa nafanya D minor ambayo hapa kwenye huu mkono wa kulia nafanya naanzia kwenye C, nina egress C kwenda kwenye D, huku Nakuwa nimehit left, nakuwa nimehit 4 ambayo ni E flat. Kwa huku nikifanya, nikija hii inakuwa ni E flat, D na C. Kwa hiyo ninafanya, you see, ambayo kushoto sana kwa nimeshika E flat major 7. Kwa hiyo inakuwa ni nakuja namalizia na huku nakuwa nimeshika sasa ni 4, lakini inakuwa ni 4 minor. 4 minor. Hapa nafanya nakuwa ni kama nimefanya A flat minor, lakini nina egress kutokea kwenye kwenda kwenye A flat. Alafu namalizia na kodi ambayo ni B major. A flat minor alafu B major kama unavyoona. So baada ya hapo unaenda wapi inategemea sasa na wimbo. Kwa hiyo inakuwa ni unaweza kumalizia hivyo whatever, lakini kimsingi inakuwa ni kwa hiyo wastahili wewe Bwana. Sasa naweza nikafanya wastahili wewe Bwana. You see? Hiyo ni movement ya kwanza nikifanya, kwa hiyo inakaa hivyo. Hata kwenye Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. I can do that. Movement ya pili inafanya, kwa hiyo naweza nikafanya wastahili wewe Bwana, yeah, Bwana wastahili wewe Bwana. Na nikafanya hivyo au nikafanya moja kwa moja. Japokuwa hii ya pili nafikiri inakaa vizuri kwenye ukishafanya wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana. Pale sasa kwenye wastahili wewe Bwana kupoke. Kwa hiyo hii kimsingi inakuwa ni kama 6 2 5 1 4. Hii ni 6 2 5 1 alafu flat 5, flat 5 4. Kivipi? Kwa maana ya kwamba hii kodi ya kwanza, kwa sababu si iko hivi, hii kodi ya kwanza kimsingi ni rootless, ni G. Hii inakuwa ni G7 ambayo itakuwa ina ni G7 ambayo itakuwa ina flat 13, itakuwa ina flat 13, G7 na flat 13. Kwa hiyo kimsingi nilitakiwa nishike hivi. Sasa sijashika G, nimeshika hizi peke yake. Kwa hiyo Ya pili inayofuata ni hii ambayo hii ni C na yenyewe nitakiwa nishike hivi, ambayo nikishika hivi ingekuwa ni C7 ambayo itakuwa ina 9, C9 ambayo itakuwa ina, I mean, ina 13 huku, lakini pia ina sharp 11. Kwa hiyo ingekuwa ni C13 ila ina sharp 11, C13 ambayo ina sharp 11. Kwa hiyo ni hii ndio ile nilokuwa nimekuonyesha saa zile pale, ni F minor 9 katika rootless position. Kwa hiyo hapa maana hapa nakuwa nimeshuka tu chromatic, ni kitu ni kile kile, ila nimeshuka nacho chromatic. Alafu kwa hiyo hii inakuwa ni minor 9 pia, F minor 9. Hii inakuwa ni B flat over B flat. Kwa hiyo inakuwa ni B flat something, B flat 13, B flat 13, yani kama B flat 13 ambayo pia na yenyewe itakuwa ina sharp 11. Alafu huku inakuwa nimeshika A flat alafu na grace C kwenda kwenye D. Huku inakuwa nimeshika E ambayo ni flat 5 hii. Ukiweza kushika hivi moja kwa moja utashika, ambayo inakuwa ni E flat, lakini kama hauwezi, kwa hiyo nikipiga yote kwa pamoja itakuwa ni lengo ni kwenda kwenye 4. Kwa hiyo itakuwa ni kama mtu aliyefanya 6 2 5 1 alafu flat 5 4. Kwa hiyo naweza nikaitumia mahali pote ambapo panakuwa pana hiyo 6 2 5 1 4 6 2 5 1 4. Kwa mfano wimbo kama unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, stahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili. 6 2 5 1 4, I mean 5 5 4. So 6 2 5 1 flat 5 4. So that's how it is. Kwa hiyo unaweza ukaiapply kwa mtindo huo. I have a nice moment mpaka wakati mwingine tena.